Zaidi ya watu 10 wanauguza majeraha hospitalini kufuatia kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa mpaka uliosababisha ghasia kuzuka upya katika maeneo ya Nkararo-Enosaen huko Kilgoris, kaunti ya Narok. Baadhi ya wenyeji wanasema machafuko haya ya mara kwa mara yanasababishwa na uchochezi wa kisiasa.
Katika hospitali ya kimisheni ya Christa Marianne, kaunti ya Kisii, watu wote 30 wanauguza majeraha ya mishale taabani hospitalini baada ya kile wanachosema kuwa mashambulizi ya kulipiza kisasi katika maeneo ya Nkararo na Enosaen, kaunti ya Narok. Afisa mkuu wa hospitali hii Beatrice Saboto akieleza hali ya wagonjwa waliofikishwa hapa,
The three had serious injuries, one at the chest, another at the forehead.
wote wakinusurika kifo kwa tundu la sindano, lakini bado kuna wasiwasi wa kuzuka mashambulizi zaidi.
Watu walikuja hadi kwa maboma za watu kuvuka ule mpaka wenye kabisa ulidemarketiwa na serikali, wakaja ndani kabisa zaidi ya kilomita 2 kwa maboma za watu kabisa. Ndio sasa hapo ikabidi wa upande mwingine wakajitokeza kwenda kudefend.
Kasi ya maafisa wa usalama kufika kutuliza hali pia ilitiliwa shaka, kwani mapigano hayo yaliendelea kwa zaidi ya saa 2.
Swali langu ni kwamba kazi ya polisi ni gani? Kazi ya polisi ni kulinda usalama, na wamearifiwa vizuri. So mnapoachia watu wapigane, watu waumie, na nyinyi serikali ndiyo custodian ya kulinda maisha na mali ya watu, namna gani?
Naibu kamishna wa eneo la Kilgoris Hassan Nur ametoa onyo kwa wanasiasa wanaodaiwa kuchochea mapigano hayo kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayepatikana na hatia ya uchochezi.
Na kufikia leo jioni tutakuwa tumetengeneza hiyo map, tukionyesha hiyo barabara straight ambayo tutatengeneza.
Mapigano haya yakijiri chini ya wiki 2 baada ya serikali kutoa mchoro wa mpaka unaotenganisha jamii za Uasin Gishu na Siria katika eneo hilo la Transmara. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.